Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Mambo hayo, mambo hayo hadharani.
Sasa umesikia shoga yangu? Hapo akili kichwani kwako. Hapa ni mjini. Ukija na jembe utalima lami. Upo?
Sasa haya yote anafanya kwa ajili gani?
Hey.
Lakini ananitesa mimi mkewe.
Ndio maana nikakwambia hivi, akili kichwani kwako. Ukimwona mtu mpaka anafanya hayo yote, sio anachukua hela ndani, anaenda sio anachinja kuku ili kusudi amkomoe Mkojani, maana yake nini? Anampenda bado mke wake. Kwa hiyo awe hapo cha kufanya au cha mimi nilichokiona hapo. Tini bado ana mapenzi sana na mke wake. Kama kwako wewe amefuata, basi kafuata maslahi yake. Si umenielewa?
Nini hapo mimi?
Haiwezekani ukafuga ng'ombe ambaye haleti ndama, anakuletea tu kinyesi. Bora mara kumi basi ungelima hata mboga mboga, ungesema kwamba nitapata faida, naweka kwenye mboga mboga zangu imradi ziweze kustawi. Unamfugaje mtu ambaye hana faida kwako? Hebu zinduka basi.
Lakini Tini tulikuwa tunapendana sana. Tulikuwa tunapendana mno. Yaani sikutegemea wala sikutarajia kwamba anaweza kunifanyia hivi. Na kama kweli yeye anampenda mkewe na yote anafanya kwa ajili ya mkewe, kwa nini anipende? Kwa nini aniahidi kunipenda? Na kwa nini basi tuishi wote? Hamna. Nampenda naye ananipenda, sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Ila mimi nampenda. Aki Mungu tena mimi nampenda Tini wangu.
Basi shoga yangu, usilie, usilie, upo na mimi eh? Nyamaza, usijali.
Sasa tunakaa hapa nje tunafanya nini? Maana tumeondoka kule tumekubaliana tunakuja nyumbani kwako afu tunakaa hapa nje.
Mimi kidogo siko sawa kidogo, lakini wewe unaweza tukatangulia ndani. Karibu, mimi nitakuja.
Aya, sawa.
Umechukia?
Hapana.
Hello. Ni mimi Niki. Nileta maombi ya kazi. Nileta barua hii. Ah. Kwa nije? Ni muda gani nije sasa? Leo au kesho? Aya, sawa. Sawa, nakuja. Sasa sawa. Muda ninao. Muda ninao, nakuja. Haya, sawa. Ah. Mungu, maombi yangu yamesikika, Mungu wangu. Ah. Oh, hiyo hapo.
Na mama la mama. Yaani umenimisi mpaka unanisubiri mlangoni. Eh? Na mtoto ulivyokuwa bonge bonge umenona black fulani hivi. Yaani nachokupendea wewe ni natural. Nywele zako mwenyewe nywele fulani fupi hivi vimchicha fulani vimetokea. Mbona kama umenuna?
Wajichekesha hapo, ukimaliza uondoke.
Nenda?
Unapojua.
Wapi niende tena?
Unapopajua wewe. Sikiza nikwambie kitu. Mimi nishakuchoka hapa nyumbani kwangu. Na nishakuchoka tena. Umesikia? Hapa mwafaka niliouamua kuanzia sasa hivi. No kuingia ndani.
Kisa na mkasa.
Fanya uchanganye miguu yako.
Unipe sababu za msingi ambazo mimi natakiwa kuachana na wewe niondoke hapa ndani.
Shida nini? Tunalala wote, tunaamka wote, tunashirikiana katika vitu tofauti tofauti mimi na wewe. Ghafla unaniambia tu ondoka. Huna sababu ya msingi. Hauna bwana mwingine.
Ah, sikiliza nikwambie kitu. Nikisema nimekuchoka jua kwamba nimekuchoka. Umenielewa? Humu ndani wewe kila siku huku, kila siku unapeleka chakula kule, mimi kazi kukaa njaa tu, unafanya mashindano kwamba ninenepe na watu wengine na kati nataka kuwa kibonge peke yangu humu ndani, hutaki kunisikia. Lakini wakati unaondoka na vile vitu nimekwambia hiki hakijaishi. Sasa hii ndio tunakimaliza. Umesikia bwana wewe? Fanya uchanganye miguu uondoke. Sikutaki, sikuhitaji na huu ndio mwisho wetu. Tumejuana ukubwani, tuachane ukubwani. Usinichanganye mimi. Natamani maisha yangu ya zamani.
Naam baba.
Wanasema siku zote haja hujamnena muungwana huwa ni kitendo. Najua ulikuwa umepumzika ndugu yangu, lakini samahani sana kwa usumbufu. Lakini mimi nimekuja hapa nina shida. Unajua mke wangu hajarudi nyumbani, na mara ya mwisho nimekukuta naye pale, na ninavyofahamu mimi mke wangu hana sehemu nyingine yoyote ya kwenda. Bila shaka mke wangu atakuwa yuko ndani kwako.
Kwangu?
Ndio.
Hapana. Mimi mkeo nilivyomalizana naye tu pale kuongea naye, aliniambia narudi nyumbani kwenu. Kwa hiyo akarudi kwako huko. Mimi siwezi kumweka humu ndani kaka. Mimi nakuheshimu na mimi unaniheshimu.
Kitu kimoja tu ningependa kukwambia. Unajua huyo kwa sababu ni mzima, unamwona na thamani sana kwako. Lakini ikitokea huyo amekufa ghafla au limemkuta tatizo lolote lile, lazima nitawajibika mimi. Kwa sababu mimi huyo ni mke wangu. Nimemuoa kwa ndoa kabisa na nimekabidhiwa na wazazi wake. Mimi nikuombe tu radhi kama itakuwa nimekukosea, na nikuombe samahani sana. Huenda kama mna starehe zenu huko nimekuja kuwaharibia. Nisaidie mke wangu ndugu yangu, jua lishazama hili kaka. Nisaidie sana ndugu yangu. Najua unampenda sana mke wangu. Hata mimi nampenda sana mke wangu. Lakini kwa sababu unampenda zaidi na umeonyesha nia ya kuwa naye, mimi nikuombe kaka. Pige mke wangu niondoke naye. Tafadhali sana lakini.
Sawa.
Hodi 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 humu. Hodi. Mtaalamu vipi? Hizi hapa. Inuka kidogo kwanza tuimbe ile nyimbo yako ile.
Mbona sasa mimi sikuelewi?
Nipe kidogo, nipe. Nipe.
Wandele, nana kinaongwe wandele, nana kinaongwe na na otekele jadungwa kinaongwe na na otekele jadungwa kinaongwe wandele.
Hizo. Naomba ukumbatie bwana mtaalamu. Umenikosha sana mtaalamu. Naomba tukae nikuhadisie kwanza kidogo. Naomba nikufute.
Feti. Mumeo amekufuata. Kaka. Mkeo.
Ndugu yangu, napenda kusema asante kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Sawa.
Uwe na moyo huo huo. Maana ni wachache sana wenye moyo kama wa kwako.
Amen.
Mwenyezi Mungu akubariki kuliko wanaume wote duniani.
Amen.
Feti mke wangu, turudi nyumbani. Nashukuru sana kaka.
Haina shida, haina shida.
Nashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu nilikuwa nawaza sana mke wangu nitampata wapi. Lakini watu kama nyinyi ni wachache sana katika ulimwengu.
Sawa sawa.
Mnapaswa kupewa maua yenu kwa sababu hamna dhambi yoyote katika dunia. Mke wangu, turudi nyumbani. Kisu tena kaka.
Amani tu, amani. Sio na shida.
Amani na visu tena hivyo.
Yani ni amani tu, usijali. Amani tu. Usijali.
Asante kaka bwana.
Haina shida. Haina shida. Sina mambo ya kujiami kaka.
Turudi nyumbani mke wangu.
Huyu jamaa sio ana moyo gani? Unamchukua mke wako umemfumania, hata yule ulomfumania hata kumpiga vibao vibamvua hamna. Yaani mpaka mwili wenyewe unakuwa unawasha hivi, unasema yes, nachezea na kung'utwa. Lakini mtu anakuja anamchukua anaondoka tu. Tena anakuambia sasa, kaka samani bwana, katika wanaume wewe ndio mwema. We baba we. Huyu ana jambo huyo. Ana jambo lake huyo, sio bure. Maana tena mtu anapewa mkono tena nataka kutoa jamvia, anataka kuvuta. Akati mtu anataka kumchukua tu mkewe, mimi nataka kulivuta. Wasiwasi. Mbona neno?
Unajua nini kijana?
Hey.
Mtu akija hapa kilingeni kwangu anaweza kaona kama mimi ni miayusho. Ila mimi natumia akili nyingi na hapa
Sana sana. Mimi bwana nimekuamini sana. Kwenye 100% nakupa 200%. Na kuongezea 160. Yaani umenifurahisha. Yaani natoka tu hapa napigiwa simu. Kazi nimepata. Bwana, mtaalamu wewe ni kiboko.
Mimi nilikwambia nitakusaidia.
Na ungekuwa unapiga vile vitu vyetu. Leo twende tukananilia hata kidogo tu.
Mizimu haitaki hiyo. Unajua nini kijana? Pale ulivyoniambia utanipa chochote. Nikasema ngoja nifanye kweli ili unipe.
Bila kuchelewa, bila kuchelewa. Ni sasampa tu. Mimi nimewasili kule, lakini tumepatiwa kitu kidogo tu, nikasema ngoja kwanza nikiwasilishe. Ngoja. Sasa sijaja na keshi, nakutumia kwenye simu.
Usijali, usijali, hiyo imefika.
Haya. Haya. Yani hapo mtaalamu umenikosha sana. Haya. Haya. Ya, andika sasa namba za simu hapo.
Iya.
Ndio hii eh.
Hiyo hiyo.
Haya. Haya, utaiona. Haya, andika namba za siri. Kumbe naandika mwenyewe.
Naona una furaha mpaka imepitiliza.
Sana. Yaani sawa, acha tu.
Ndio inavyokuwa.
Haya, angalia huko. Tayari umeiona? Mungu yangu yake Mungu huyu.
Umefanikiwa.
Ndio.
Unajua siamini.
Na pakufute mzigo.
Umefanikiwa kweli.
Tell me, tell us, my friend,
Okay. I'm here to discuss something.
to discuss for what? Which me can somebody, me and you, ni uadui uadui. How which?
No. No, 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 forever. We want to cut off this uadui and then to communicate to the people of peace in this house. Please. So listen me. Najua wewe ni binadamu.
Mimi sio binadamu bwana.
Wewe mtu una utu.
Hiyo sawa. Hiyo sawa.
Ehe. Sasa unajua sisi tulivyoumbwa kuna namna kabisa unaona kuna jambo tunakoseana, lakini ukikaa peke yako, yani kuna namna unakumbushwa wewe mwenye. Unajua tulivyoumbwa humu ndani ya ubongo, mwili mzima, kuna vyombo fulani vipo kwa ajili ya continuity.
Yaani humu si kuna nchi? Yaani kila mtu kwenye kichwa chake kuna nchi.
Kuna nchi na kuna watu wanafanya kazi.
Kuna wabunge, kuna mawaziri humu, kuna madiwani. Yaani kifupi ni kama serikali kwenye kichwa.
Ya. Na ukikuta sasa wapo vichando wanakupeleka lesi, ndio kunatokea vitu, unakuja unakosea. Binadamu.
Ni kweli.
Umeelewa? Kwenye mfumo kama ulivyosema, kuna wengine wapo kwa ajili ya kudaka mizigo.
Umesikia mke wangu? Mimi nishakwambia.
Mimi ni mara ngapi nakataza kuniongelea sauti yako? Ina maana ukiwa na wateja kilingeni, ukija kwa mke wako,
Basi nisikilize mke wangu nikwambie. Mimi ni kama mwanajeshi, muda wote nalala na bunduki. Sasa kijaribika kitu, nachokuomba kitu kimoja. Shika hii simu. Umo kuna 180,000.
Kuna hela mume wangu?
Yaani ulivyosikia hela tu umeanza kutabasamu. Kuna 180,000. Nishakwambia mimi akili 7 nguvu 3. Aka kamuli kangu mimi siwezi kufatua matofali, siwezi kwenda kulima vibarua. Hapa mimi naishi kwa akili. Sasa cha kufanya, hiyo 180,000 katoe yote. 80,000 nunua mahitaji yote ya nyumbani, eka ndani. Sijui michele, sijui unga, sijui njugu mawe, sijui maharage, weka ndani. Hiyo laki sasa utachondoa kidogo hapo. Utachukua 50, 50 niweke katika banka.
Inauma, inauma, na so kama kukwacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani, oh sitamani, eh. Na so kama kukwacha siwezi, ila kwa na mwingine sitamani, misitamani. Oh, oh, oh.
Yaani unapokosea ni padogo sana Feti, mke wangu. Why unatoka? Basi nenda kafanye mambo yako, lakini ukumbuke kwamba nyumbani. Nenda kafanye mambo yako, lakini ukumbuke kwamba wewe ni mke wa mtu. Yaani mpaka mimi natoka hapa nyumbani kwangu na kufuata wewe kuja kukuchukua kweli. Hata kama ndio umenogewa mke wangu, lakini usijisahau kiasi hiko. Inawezekana yeye akawa amenizidi vitu vingi sana. Lakini unachotakiwa kufanya kwamba ufanye mambo yako, lakini ukumbuke kwamba kuna nyumbani kurudi. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, tena nikuombe sana mke wangu, siku nyingine kama utakwenda, mimi sikukatazi, nenda, lakini ukumbuke nyumbani, ukumbuke kwamba wewe ni mke wa mtu. Sasa hili naweza nikasema kwamba limekwisha, hutosikia nalizungumza tena. Mimi sikai na kitu rohoni. Mimi kawaida yangu kama bahari sikai na uchafu. Kama kuna kitu kimenikwaza nitakwambia, baada ya hapo maisha mengine yatakuendelea. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea mimi sijapendezwa nacho. Kwa hiyo kama utatoka tena siku nyingine, kama ni kesho au kama baadaye utaniandalia chakula hapo ukisema nitatoka tena, lakini ukienda ukumbuke kurudi, sio mpaka mimi tena nikufuate. Limeisha hilo.
Maana hii kazi imeshemishe, muda wote inaweza ikabuma. Si tumeelewana?
Mume wangu, katika siku ambazo umenifurahisha ni leo.
Kwa sasa mke wangu, hapa hata nikipiga ile saundi yangu ya
Jamani. Mimi mara ngapi nakukataza, lakini mimi sipendi hiyo sauti.
Lakini mke wangu hela zishaingia hii hapo na wewe.
Kwa hiyo kama hela imeingia, kuona mama nifanyie na mimi iya, nikienda kutoa nitapeli.
Ah, basi yaishe mke wangu. Sasa hiyo hela iliyoingia ni ndogo, tutapata zaidi ya hizo.
Yaani hapa leo mume wangu, siku zote nilikuwa nakupinga, lakini sasa hivi naona matunda ya kazi yako. Yaani big deal, big deal, yani ile big deal. Sasa mume wangu, naomba nisikize kitu kimoja. Katika hii hela naomba nichote 20,000 tu. Niende nikalipe madeni ya watu huko dukani.
Ah, sasa unalipa deni la nini na wewe? Mtu hajakudai na siku ngapi huyo? Ah, mke wangu bwana, kulipa deni kipaji bwana, achana nayo hiyo hela. Wewe fanya kama nilivyokuambia mimi.
Mume wangu hapana. Kuna kupata na kukosa. Leo tunayo tunafurahia. Kesho hatuna, tutakuwa wageni wa nani? Mimi naomba tu nichukue 20,000 nikalipe. Kule dukani naenda kukopa mimi na wala sio wewe. Na mimi ndo nasumbuliwa. Kwa hiyo naomba tufanye hivyo mume wangu. Nitachukua 20,000 tu tukalipe madeni ya watu mume wangu, tuwe huru.
Yaani unaona kama unakula lakini watu wanadaka kwenye mwili.
Yes, kwa nani? Wanapanga.
Umeona bwana? Sasa huyu ambaye yupo kwa ajili ya kumbukumbu kunikumbusha nimekosea, kweli mimi naona kabisa kuna sehemu tumekoseana na tunahitaji tuombane msamaha kama sisi wanaume ndani ya nyumba na watu wazima, kwa sababu tunalala wote humu ndani, tunapigana madongo, tunafanya nini, vitu vinaendelea. Kuna kesho na kesho kutwa utakuja kupata tatizo kubwa, utakosa msaada, alafu utaona mwenzako huyu ni mbaya kabisa.
Lazima ujue binadamu kuna kesho, usijione umemaliza. Kuna siku nayo utahitaji msaada, watu watakusaidia.
Ndio maana yake. Ndio maana
Labda pointi ni nini? Yaani leo kama umekuja watu ambao huko kichwani wamepoa, wanakuelekeza vitu vizuri, ungeniambia sasa pointi ni nini?
Pointi ni mimi Ambapo nimekuja kwako, nataka unisaidie swala zima la kulala leo. Sababu pale kwenye kile chumba changu si unaona tena mama yuko pale, kuna shangazi pale anaishi. Sasa itakuwa sio vizuri na mimi nikajidumbukiza humo, na ukweli kwamba huyu mwanamke sasa nimeshagombana naye, nimemwacha kabisa.
Ah, ulileta mbwembwe.
Hatuendani.
Aha, sasa Haya.
Nachoka sana.
Sasa ni hivi. Katika hali ya kawaida kwa mimi na wewe hatuwezi hili swala kulimaliza bila maridhiano. Lazima tukae sehemu limalizwe kwa maridhiano kabisa, kwa mwenyekiti. Tuvunje yale maapo yote tuliokubaliana. Tuanze upya.
Na mimi nilikwambia hivyo hivyo, tunaweza tukaenda kwa mwenyekiti tukazungumze naye. Mimi niko tayari baba.
Sawa, lakini pia kuna kitu lazima hapa hapa tukubaliane. Mimi yule mwanamke kumwacha sitaweza.
Yule mwanamke wangu mimi.
Yule mimi siwezi. Mimi mwenzako nikipenda napenda mazima.
Sasa hapo unakuwa kama unaendeleza.
Sasa hiyo.
Lakini kwanza tumalize nilale.
Tukitoka huko sawa hivi hivi ghafla ghafla ukinikaba usiku wewe mwanadamu. Unaweza nimepitiwa na usingizi umechukua mtu kama kwenye filamu tunavyoona umenikandamiza kwenye pua, umeniua.
Haiwezi kutokea. Haiwezi kabisa hiyo.
Twende.
Haya mara kubwa.
Basi nisukume sukume sasa. Bwana usinisukume sukume.
Jamani nimekukuta kidogo tu.
Yaani sitaki uniguse guse kwa chochote kile.
Yani mambo vururu varara hayaeleweki, kutwa kucha misara mala kafara visemezeki, mala yule kakwara cha mwenze maelezo feki, au usipojiganga mara hapa hautoshi wewe. Onululu onununu mambo hayo mambo hayo hadharani. Wo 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 wo. Mambo hayo mambo hayo hadharani, mambo hayo mambo hayo.